Bao 1-0. Nini hasa umekiona kwenye mchezo wa leo kilichofanya mpoteze kwa Mlandege?
Kwenye mchezo wa leo nimeona Mlandege amecheza mpira mkubwa kuzidi Simba, na uzembe wa Simba ameufanya. Wanamwacha mchezaji wa Mlandege anafika mpaka golini, anapiga chenga watu watano, anafunga goli, wanamwangalia. Na wanafika golini pale, Simba tunafika eneo la golini kwa Mlandege tunashindwa kutumia nafasi. Tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo wenzetu wamepata ushindi halali, hatujabebwa wala nini. Kwa hiyo tunawapa pongezi Mlandege, ni mchezo basi, kombe libaki kwao, tuangalie mechi zingine.
Nimesikia baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba wanasema mwamuzi amewahi kumaliza mpira hajafidia zile dakika kwa sababu kuna shabiki aliingia, kuna wachezaji wa Mlandege walikuwa wanajiangusha. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Kwa upande wa waamuzi huyu aliyechezesha leo, mpira umemshinda. Kutoka mpira unaanza, mwamuzi mpira umemshinda. Wachezaji wa Simba wamechezewa rafu kubwa sana, kadi hajatoa, ametoa kadi moja tu. Na muda wamepoteza sana muda, kipa anajiangusha, wachezaji wanajiangusha, lakini ameongeza dakika 5. Pale kwa bizo ongeza dakika 8 au 7. Lakini mwisho wa siku refa amebeba sana Mlandege.
Umesema dakika zimeongezwa 8 au 7, lakini umesema timu ilikuwa inakosa nafasi. Dakika 5 ambazo wamecheza za niongeza na hizo ambazo chache zingeongezeka, unadhani zingebadilisha kitu?
Kwa hizo dakika, kwa sababu mpira upande wa Simba, Simba alifunguka dakika za 80, dakika 80 kuendelea, Simba ndio waanza waliamka na walifunguka sana kucheza mpira. Walikuwa wanafika eneo la golini mara kwa mara.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Haina shida.